Nimeona mwanamuziki Burna Boy naye ametoa neno lake kuhusu Harmonize kushinda hizi tuzo za African Entertainment Award USA.
Kwa nini asiongee?
Lakini bado kuna watu wanajiuliza kwa nini muda mwingi sana Burna Boy anapenda sana kumsapoti na kumpongeza Harmonize kuanzia kwenye muziki hadi kwenye tuzo ambazo Harmonize anazipata. Labda umeonaje hii Burna Boy kumpongeza Harmonize?
Mimi nakumbuka soma la moja, soma la mbili, nimekuambia mafanikio ya Harmonize, Burna Boy yuko nyuma. Unakumbuka nilichokuelekeza? Eh? Nilikwambia mafanikio ya Harmonize, sawa bana? Bana yuko nyuma. Wrong time nakwambia hiki kitu. Sio jana, sio juzi. Kwa kweli Burna Boy anatusupport sana. Muda wrong time ago, kabla Bana hajawa janti, anamsupport Harmonize. Mpaka leo hii anamsupport Harmonize. Akihojiwa kwenye television kubwa duniani, anamtaja Harmonize. Sawa bana. Kwa hiyo kwa hilo si kwetu very good. Tunamshukuru kwa hilo. Kwa hiyo lazima atie kitu, lazima atie neno, kwa sababu na yeye alikuwepo ile usiku wa tuzo. Yes.
Diamond anaonaje, lakini pia anajisikiaje anapoona Burna Boy mwanamuziki mkubwa duniani huyu ambaye anapiga show kwenye matamasha na majukwaa makubwa duniani anavyokuwa anampongeza Harmonize. Diamond labda kuna jambo gani ambalo anahisi kwamba kwa nini Burna Boy anampongeza Harmonize muda wote? Diamond anaweza kawa anahisi picha gani hapo?
Ah, mama Simba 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 Dangote. Lazima afurahie.
Zombi.
Lazima afurahie wewe zombi. Si kijana wake yule. Yeye kashazeeka. Sasa vijana wake yes alienda BBC kule, au sio bana, akasema kwamba ana wajukuu sio nini nini, ana vijana sio nini, au sio bana? Yeye kashazeeka, acha vijana sasa hivi wapige muziki mzuri, yeye anatakiwa afurahie tu kwa sababu ametoka mikononi mwake. Kwa hiyo akikunja kazi kwa kile ninachokiona mimi anatakiwa afurahie. Kwa sababu anajua kabisa vijana wangu wanakuwa na vijana wangu wananyetea tuzo ambazo mimi sijawahi kuzipata. Inapendeza.
Wengi wanasema kwamba Burna Boy ana ubaguzi. Kwa nini anampongeza mwanamuziki mmoja tu Tanzania nzima hii? Wapo wakina Rayvanny, wakina Marioo, wakina Chino na wanamuziki wengine ambao wanabamba kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa nini Burna Boy muda wote amekuwa akimpongeza Harmonize?
Yeah, na wa Nigeria sisi wametukataa kwa sababu ya msanii wenu huyo huyo. Kwa unafiki wenu tu.
Huyu jamaa.
Ni mnafiki sana jamaa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata Davido ile albamu yake atakiwa ashirikishe wa Tanzania, lakini mwisho wa siku kwanza ni unafiki tu. Ukimshirikisha Mtanzania mmoja wengine wanakuchukia, unajua zile. Yaani mambo ya ajabu ajabu tu. Lakini yote hii ameanzisha yule mjomba wenu yule. Kwa sababu anataka kwa yeye tu, kwa sababu yeye anataka kwa yeye kila siku. Watu wakifanya kazi, yeye anaanza kuponda. Au sio bana? Au watu wake wengine wanaanza kuponda ili mradi tu kumharibia mtu. Unajua zile. Lakini sasa mziki hauwezi kuwa hivyo hata siku moja. Na mziki huwezi kutembea kwa staili hiyo. Unasema sijui. Mziki ni kushirikiana. Mziki ni kupambana, kubebana. Au sio bana? Lakini huyu hataki, huyu anataka. Ndio maana Harmonize kawanyoosha, akachukua tatu karudi hapa.
Kwa hiyo Harmonize kawanyoosha.
Sasa je, tatu mfululizo, hat-trick.
Wakina nani ambao Harmonize amewanyoosha?
Wote unaojua wewe.
Ah bwana.
Yaani kwa kifupi wasanii wa Tanzania na wasanii wa Afrika wote kawanyoosha.
Kwa hiyo Harmonize kawanyoosha kabisa.
Wana sio Tanzania tu. Afrika mzima.
Tuzo tatu za kuwanyoosha wasanii wengine.
Mbona wao hawana? Tuzo kama zile nani anazo hapa mjini? Tuzo zile anazo nani? Nikuulize wewe. Ile tuzo na Alikiba peke yake mwana kumbukumbu. Ndio ile ya kwenda kwa Wizkid ile. Umekumbuka ile? Ya kwenda kwa Wizkid ile. Sawa, ikaja Tanzania hapa ikaonekana hiyo tuzo ya Tanzania ndio hii hapa. Na ilikuwa hii moja tu. Ya hiyo Mwamba kachukua tatu. Sasa balaa lake dogo.
Mwamba kufanyaje?
Tatu kachukua. Kama Messi amepiga ule tatu, hat-trick uwanjani.
Kuna wasanii wengine wanaumia hapa.
Sana. Alafu watu wanaumia kwa sababu ni Harmonize, kama kwa msanii mwingine.
Kwa hiyo hizi tuzo, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wanamjua Harmonize mtu wa kukera
Kwa hiyo Harmonize kuna watu wanawaumiza.
sana. Yaani issue ni kwamba issue sio tuzo, issue ni Hamo.
We.
Basi.
Hawaamini kwamba Hamo kabeba tuzo.
Issue ni Harmonize.
Huyu kijana
Kwa wengine watu wangesema yeah. Issue ni Harmonize. Na wanamjua Harmonize ni nani safari hii. Wanajua Harmonize ni msanii gani. Wanajua Harmonize anavyokera mtandaoni.
kwa hiyo wanajua kabisa.
Wanafahamu kwamba Harmonize ni msanii namba 1 wa kutrend Tanzania.
Mbona hawa
Sasa kama amechukua tuzo atatrend mara 4 nakwambia. Kama followers watazidi. Kadri unavyochukua tuzo hadi followers wanazidi ujue.
we.
Si uko mbele ya wazungu, wazungu wengine wamekupenda, umewanyosha kwenye show, wanakufollow.
Ngoja kwanza.
Harmonize. Tanzania ndi. Sasa je, unajiongeza mashabiki?
Kwa hiyo wazungu wanamfollow Harmonize.
Wao ni Messi alivyochukua kombe la dunia, alifanyaje? Alijaza followers kibao zaidi, yani alikuwa na followers mara 4 aliyokuwa nao alivyochukua kombe la dunia. Kwa sababu gani?
Kombe lile kubwa duniani.
Kwa hiyo wasanii wote wa zamani ama wanamuziki wote wa zamani wanaona kabisa the way Harmonize anavyofurahia hizi tuzo, lakini wanashindwa kueleza yale ya moyoni kuhusu Harmonize.
Malegend na wasanii wa zamani wala hawana shida. Shida iko hawa. Hawa wanajifanya wao wanataka kuwepo na watoto mpaka ndevu zimewatoka. Mpaka wanadhalilishwa safa tatu kwa mpigo. Mwenyewe sijui. Wale malegend wale wanafurahia sababu na wamewapa vijiti madogo janja, madogo janja wanafanya kazi, wanaonyesha vile vijiti kweli wamepeleka sehemu la kwa sehemu sahihi, sehemu sahihi. Sawa bana. Lakini kuna wazee wengine hapa wapo wawili tu hawataki kukubali kama hivi vijiti sisi tayari vimeshafanyaje? Vimeshapepea. Huu ni muda wa kumwacha Hamo, Mario pamoja na nani? Na Rayvanny. Hawataki kukubali. Lakini tunafurahi kwa sababu ndio tunapambana nao kwenye game. Mwisho wa siku watuweka mikono juu.
Nani?
Wenyewe.
Ngoja kwanza. Ni nani?
Wameshawajua.
Nani?
Wameshawajua tayari hao watu.
Nani ama mwanamuziki gani ambaye atakuwa wa kwanza kabisa kumnyoshea mikono Harmonize kwamba mimi nimesurrender?
Kizazi kipya?
Kizazi kipya.
Subutu. Labda kuna gang wenyewe na media tofauti tofauti. Hata Uchafuni sidhani kama hivi. Hivi Uchafuni wameposti mpaka sasa hivi? Uchafuni wameposti mpaka sasa hivi?
Waposti nini?
Nini? Atiki.
Unatamani kuona, ngoja kwanza.
Sio natamani. Wao wanajifanya kuposti posti vitu vya Hamo. Au sio? Mbona waposti? Atrick.
Wale upande wa pili.
Na wasiandike tuzo. Waandike Atrick. Basi inatosha. Sisi tumeshaelewa.
Unatamani kuona upande wa pili wanaposti hizi tuzo za Harmonize?
Waposti wasiposti, imeshaingia hiyo sindano tano za goli tano za Yanga.
Sindano tano za moto.
Au tatu za moto.
Okay, tatu za moto.
Tatu za moto. Sindano tatu za moto. Waposti kimpango wao, wasiposti kimpango wao. Harmonize radio tosha. Harmonize TV tosha. Yenyewe. Dunia yenyewe, hiyo dunia Marekani imeshaelewa kwamba Harmonize amechukua tuzo tatu. Wewe uko kibongo bongo sivyo amia nenda kafie mbele. Kama wazungu wame appreciate huko kwamba bana mjomba Kimbulu kachukua tatu. Wewe uko mapolini huko. Wa, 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 wa. Kaa huko kuume mbu.
Sawa. Labda kwa sababu Diamond alipigwa chini kwenye tuzo za Grammy. Harmonize kaenda akachukua tuzo za African Entertainment Award. Diamond anapata picha gani hapo?
Hapo kachukua, kaweka, wa ndo picha naiona hapa. Anasikiza ngoma yake ile, kachukua, kaweka, kapepea. Ana kuna ndevu tu kule. Ndevu za kubandika bandika sana, kuna mwisho wa siku zinangoka tu. Kava. Kava, au sio bana? Mbona bado? Ndo kwanza hii mvua inanyesha mpaka mwezi wa 12. Hii bado?
Kwa hiyo ni mwanzo huu.
Subirini albamu ndo mtajua kabisa we. He, nani kama Harmonize?
Jamani, nani kama Harmonize huko?
Watakuna ndevu zao fake hizo mpaka zinanyofoka nyofoka. Bado. Kwa Single Again lile. Mbona yani lile Single Again linakuja mpaka huu mwaka unaisha mwezi wa 12 unaokuja huo. Sawa? Utakuja kuniambia. Tunachukua tuzo nyingine. Tuzo gani mimi sitaki kujua kwa sababu Allah ndo anajua. Kabla kufika Januari kuna tuzo nyingine kubwa itakuja kupitia Single Again. Chukua hii. Fancy asihangaike, asipepese macho. Jeuri ya Harmonize sasa hivi ni Single Again. Jeuri ya Harmonize sasa hivi ni kupewa tuzo tatu kwa sababu ya Single Again. Amepewa msanii bora Afrika na Tanzania kwa sababu ya Single Again. Video bora kwa sababu ya Single Again. Umenielewa hapo? Hii yote ni Single Again. Sio sijalewa wala sijui away. Wala mwenyewe. Audi ya X. Wala waniwezi. Hii ni Bongo Flava. Hii ni Asia na dunia, ndio maana tumechukua tuzo duniani huko huko. Nyimbo za Afrika tuzo zetu tunachukua Afrika.
Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.